Yesu asifiwe. Watanzania, leo ninaongea na Watanzania na nataka nizungumze mambo magumu. Nataka niseme hivi, Tanzania ni kubwa kuliko CCM na CHADEMA. Tanzania ni muhimu kuliko CCM na CHADEMA. Watanzania ni muhimu kuliko sera za CCM na za CHADEMA. Hivyo nataka kusema nini? Nataka kusema CCM, CHADEMA, tupeni nafasi ya kuishi pamoja kwa amani. Tupeni nafasi ya kuishi pamoja kwa amani. Biblia inasema katika Zaburi ya 133, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Biblia inasema tazama ilivyo jinsi vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Sisi Watanzania, Watanganyika na Wazanzibari ni wamoja. Tunayo haki ya kuishi pamoja kwa umoja. Neno la Mungu linavyosema jinsi ilivyo vema ndugu wakae pamoja kwa umoja na kwa kupendeza, ina maana wana amani, wanakubaliana, wanaaminiana, wanashirikiana. Na kuja na ushauri kwa vyama vya kisiasa, hivi vyama vikubwa vya siasa ambavyo viko Tanzania, ambavyo vinaongoza Tanzania. Mumewafanya Watanzania wasiwe wamoja, mumewafanya Watanzania wasiwe kitu kimoja, mumewafanya Watanzania sasa wanaogopana. Yaani sasa Watanzania tunaogopana kwa vyama vyetu, kwamba mimi ni CHADEMA anamwogopa CCM, mimi ni CCM anamwogopa CHADEMA. Tumeanza kutuhumiana kwenye majukwaa, kwenye nini. Ni nini kinatushinda sisi kama Watanzania kurudi tukakaa pamoja kwa umoja na kwa kushirikiana? Mimi ninachokiamini, vyama vya siasa sio uadui, vyama vya siasa sio ugomvi. Kwa hiyo mimi ninaamini kwamba inawezekana hawa watu wakapingana bila kugombana. Inawezekana wakapingana, wakaleta sera zao zikasikilizwa, na wakaleta sera zao zikasikilizwa, na haki ikatendeka. Haki inatendekaje? Ni serikali kutokuingilia maamuzi ya wananchi. Maamuzi ya wananchi yakaheshimiwa. Wakisema tunachagua CHADEMA ichaguliwe, tunachagua CCM ichaguliwe, ili mradi wote tunatambua kwamba Tanzania ni kubwa kuliko CCM, Tanzania ni kubwa kuliko CHADEMA, Tanzania ni kubwa kuliko vyama vyote vya siasa, Tanzania ni kubwa kuliko organization zote zilizoko Tanzania. Tanzania ni kubwa kuliko vyote. Kama Tanzania ni kubwa, kila Mtanzania, kila mtu anayeishi Tanzania, priority yake ya kwanza, kipaumbele chake cha kwanza ni kuilinda Tanzania, kuiheshimisha Tanzania, kuifanya Tanzania iwe ndiyo namba moja. Tanzania imebeba heshima yetu, Tanzania imebeba utukufu wetu, Tanzania imebeba amani yetu, Tanzania imebeba sifa zetu. Hebu tuifanye Tanzania kuwa nchi ya amani, pamoja na kuwa na vyama vingi vya siasa. Mimi naamini wazee wetu hawakuasisi vyama vya siasa ili tugombane, hawakuamini vyama vya siasa ili tulete vita, hawakuasisi vyama vya siasa ili tuwe maadui. Waliasisi vyama vya siasa ili kuleta udemokrasia, uhuru wa kujieleza, kila mtu awe na uwezo wa kujieleza, kushindana kwa hoja. Nini kinawashinda CCM na CHADEMA? Kukaa meza moja mkamaliza? Wote ni Watanzania, wote ni Wakurya wale wale, wote ni Wazanzibari wale wale, wote ni Wachaga, Wahindi, Wasukuma, Wahaya wale wale. Shida yetu ni nini? Iko wapi Tanzania ya mwaka 74? Iko wapi Tanzania ya mpaka mwaka 70, 80, 85, 89? Iko wapi Tanzania ambayo waasisi wetu waliiacha? Iko wapi Tanzania? Ninatoa rai kwa viongozi wa CCM, ninatoa rai kwa viongozi wa CHADEMA, chonde chonde, kaeni pamoja, zungumuza, maliza tofauti zenu. Watanzania turudi kuwa wamoja, Watanzania tukae kwa amani. Ninawaombea nyote katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.